Alamin. Wassalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina Muhammadin abil Qasim al-amin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. Qad qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallam, inna asdaqal hadithi kitabullah wa khairal hadi hadi sayyidina Muhammadin sallallahu alayhi wa alihi wasallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nari, a'adana Allahu minha. Qala ash-shaykh al-musannif rahimahullah wa adama an-naf'a bihi wa bi'ulumihi fi ad-darain, amin. Wa an Sa'd ibn Abi Waqqas radiyallahu anhu عن النبي صلى الله عليه وآله وسلم أنه قال: من قال حين يسمع المؤذن أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأن محمدا عبده ورسوله، رضيت بالله ربا وبمحمد رسولا وبالإسلام دينا، غفر له ذنبه. رواه مسلم. وعن سعد بن أبي وقاص رضي الله عنه، ليس كان سعد بن أبي وقاص anasema radhiallahu anhu, inatokana na Mtume sallallahu alaihi wasallam annahu qala, hakika amesema, man qala hina yasma'u almu'adhdhina, yule ambaye atakayesema wakati anamsikia muadhini akasema maneno haya, ashhadu an la ilaha illa Allah. Man qala, yule ambaye amesema, hina yasma'u almu'adhdhina, wakati anamsikia muadhini. Man qala hina yasma'u almu'adhdhina, yule ambaye amesema wakati anamsikia muadhini amesema nini? Ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika la wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Ashhadu an la ilaha illa Allah, nakiri kwa moyo na kutamka kwa ulimi, hapana mola apasaye kuabudiwa kwa haki isipokuwa Mwenyezi Mungu wahdahu, peke yake, la sharika lahu, ana jinsi ya mshirika wake. Wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu, na hakika Muhammad ni mja wake na ni mtume wake. Akaendelea kusema radhitu billahi rabba, nimeridhia kwa Mwenyezi Mungu kwamba ni Mola ndio Bwana. Wa bi Muhammadin rasula, na pia nimeridhia kwamba Muhammad ni mtume. Wa bil islami dina, pia nimeridhia kwamba Uislamu ndio dini. Ghufira lahu dhambu, hughufuriwa mtu huyu dhambi zake. Rawahu Muslim, hadithi haipokea Imam Muslim. Ukimsikia mwadhini, jambo la kwanza nasema utafuata hii hadithi. Adhina adhina, Allahu akbar Allahu akbar, utasema ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Na kuna riwaya nyingine inasema wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah. Mfahamu ipo muda ya sherehe. Wa fi riwayati wa ana ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lah wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Pia hapa iko anna Muhammadan wa anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Pia unaweza kusema wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu. Raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Sisi tumezoea raditu billahi rabban wa bil islami dina wa bi Muhammadin sallallahu alaihi wasallam nabiyya wa rasula, nabiyya nyingine rasula. Sasa hii hapa imekuja kwanza raditu billahi rabban wa bi Muhammadin rasula wa bil islami dina. Sawa eh? Uzuri mtu endelea kama ilivyo hii riwaya. Asitaka sema mimi nimezoea hivi na latifu iko hivi, haifuate hivi hivi, ndio uzuri wake. Mfahamu eh? Rawahu Muslimun, hadithi yake Muslim. Ukisema maneno haya wakati unamsikia mwadhini, ghufira laka ma taqaddama min dhanbik, ghufuriwa dhambi zako. Ghufira lahu dhambu, anasema ghufuriwa dhambi zake mtu. Lakini kama zote kawaida, dhambi hizi ni zile dhambi ndogo hizi, sio makubwa, sio dhambi kubwa, sio kabairi, yale madhambi ambayo anatakiwa mtu afanye alete toba. Naam. Pia kuna mabwana wengine wanasema ukimsikia mwadhini useme marhaban bil qail adla. Marhaban bil qail wa bil marhaban bil qail marhaban bil qail adla bi salah ahlan wa sahlan, marhaban bil qail adla wa bi salah ahlan wa sahlan. Allahumma aftah abwaba qulubina li dhikrika wa atmim alaina ni'mataka bifadlika waj'alna min ibadika salihin.
Alafu nasema nawaitu ijabata almuadhdhini wa sairi almuadhdhinina fi sairi almasajidi as-sabiqina wal-atina wal-lahiqina ila yaumiddin. Uache shughuli zako zote kisha umsikilize muadhini na umjibu muadhini. Akiadhini muadhini useme marhaba bilqaid adla wa bisalah ahlan wa sahla Allahumma iftah aqfala qulubina lidhikrika wa atmim alaina ni'mataka bifadlika waj'alna min ibadika as-salihin. Nawaitu ijabata almuadhdhin wa sa'iri almuadhdhinina fi sa'iri almasajidi as-sabiqina wal-atina wal-lahiqina ila yawmiddin. Nimenuia kumjibu muadhini huyu. Nawaitu ijabata almuadhdhin, nimenuia kumjibu muadhini huyu. Wasairi almuadhdhinina, na waadhini wote, fi sa'iri masajidi, katika misikiti yote kuna kuadhiniwa duniani. Nawaitu ijabata almuadhdhin fi sa'iri masajidi as-sabiqina wal-atina wal-atina, na wanaokuja, wal-lahiqina, na watakaokutana nao waadhini hao, ila yaumiddin, wal-lahiqina, watakutana ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Sababu nyingi sana hizo unazozoa hizo. Kisema maneno hayo wakati ukimsikia mwadhini. Na mwanzo unasema vipi? Marhaban bil qa'id adla, marhaban bil qa'il adla wa bisala ahlan wa sahla Allahumma iftah aqfala qulubina lidhikrika. Ewe Mwenyezi Mungu tufungulie, zifungue zinyoyo zetu lidhikrika, kwa kutaja wewe. Allahumma iftah abwaba samaa ala Allah. Zidua zimaru naingia kwingine kwa haraka haraka, tushazoea kusoma haraka haraka. Allahumma iftah aqfala qulubina lidhikrika wa atmim alaina, tutimizie juu yetu sisi neemataka bifadlika, neema zako kwa fadhila zako. Waj'alna min ibadika salihin, utujalie katika waja wako walioko wema. Kisha ndio nasema hiyo nawaitu ijabata almuadhdhin, nimenuia kumjibu mwadhini, wasairi almuadhdhinina, na waadhini wote, fi sairi almasajidi, katika misikiti yote, asabiqina, misikiti iliyotangulia, walatina, na iliyokuja, walahiqina, inaita kukutana nayo, ila yaumiddin, mpaka siku ya Kiyama. Misikiti iliyotangulia iliyokuwa sasa hivi na kukutana na hii waadhini hawa, mpaka wewe umenuia kuwajibu waadhini hawa. Ni sababu nyingi sana. Na baada ya adhana kama tulivyoona kuna dua ile Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, na kwamba pia ndio unasoma na dua Allahumma rabba hadhihi da'wati tama, ukamtakia Mtume sallallahu alaihi wasila wal fadila nini, halat shafaat Rasulillah sallam ala sahibi, mwenye kusoma dua hiyo imemwajibikia maombezi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Basi na haya yote ni katika faida za adhana. Naam, anasema hadithi hii faida zake, fi fadilatu du'a al-madhkur, kuna fadhila za dua iliyotajwa hii, wa anna man qalahu inda samai, na kwamba yule atakayesema akisikia adhana akasema dua hii, liladhani, kusikia kwake adhana, faqad istahaqqa min Allahi ta'ala maghfiratan, amestahiki mtu huyo kwa Mwenyezi Mungu kupata msamaha, ma taqaddama min saghairi dhunubi, yaliyotangulia katika madhambi yake madogo. Wallahu ta'ala a'lam, na Mwenyezi Mungu ndiye ajuaye, Mwenyezi Mungu mtukufu. Hiyo ndio faida ya hadithi hii. Tayib. Wa an Anas radiyallahu anhu qala, hadithi kutoka kwa Anas bin Malik, Mwenyezi Mungu abulie radhi, qala, amesema qala Rasulullah sallallahu alayhi wa alihi wasallama, Mtume sallallahu alayhi wasallam amesema aduau la yuraddu baina al-adhani wal iqama, dua hairudishwi baina ya adhana na iqama. Dua hairudishwi baina ya adhana na iqama. Pakisha kuadhiniwa, natakiwa mtu ashughulike sana na kuomba dua. Anasema Mtume sallam, dua hairudishwi baina adhana na iqama. Pakisha kuadhiniwa, baada ya kukimiwa katikati muda huu ni mkiomba dua hairudishwi dua yako. Waqala hadith rawahu Abu Daud wa Tirmidhi, wamepokea watu wawili hao rahimahumullah. Waqala hadithun hasan. Al-Imam Tirmidhi anasema hadithi hii ni hasan na daraja hasan. Kwa hiyo inatakiwa Muislamu apatilize sana huu wakati baina adhana na iqama, aombe dua, mambo yake muhimu. Tuna mambo muhimu sisi kila wakati, kila siku tuna mambo sisi ametuzonga, tuna haja sisi kwa Mungu kila wakati. Mtu muombe Mungu, jiombewe mwenyewe, watoto wako Mungu awatengeneze, Unafahamu hali yako, riski yako, siha yako, hofu yako, isikupata mambo chungu mzima yako ya kuomba. Mungu akuzidishie fahamu, akupe akili, akupe elimu, akupe takwa, akuepushe na maasi, akuzidishie taa. Yaani mambo ya kuomba yako mengi sana. Usikumbuke kuomba pesa tu basi. Usisahau pesa omba lakini na mambo ya khera usiyasahau, mengi yapo. Omba dua. Kwa hivyo addu'a la yuraddu baina al-adhani wal iqama, katika sehemu ambazo dua hazirudishwi ni baina ya adhana na iqama. Pakisha kuadhiniwa basi jua hapo ni pahala pa kumwomba Mwenyezi Mungu. Milango iko wazi, hakuna wasila hapo tena ukumtafute mtu tena unataka kwenda kwa Mungu tena upite nje. Mlango uko wazi, la yuraddu du'a, maneno ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Umuombe Mwenyezi Mungu kweli kweli, unyenyekee, umuombe jambo lako kila siku. Wewe una jambo lako kila baina adhana na kama wewe pale unaingia unaomba, mbona sijibiwi? Mwenyezi Mungu anaona raha wewe kuona kila wakati una katika mulihina wale wenye kuhimiza na muombe ya Rabbi nataka, basi Mwenyezi Mungu anaona raha, kinyume si binadamu. Sio kifuatwa ukawa kuna mtu anakuchagiza na kuomba utakasirika, lakini Mungu akimsikia mja wake anamuomba, ana haja na jambo, basi anasikia raha, ambia malaika wake, mwangalieni huyu ana haja kwangu, wala hajakata tamaa, anaomba tu kila siku, ana jambo lake, ana haja. Mimi nimebakia kumpa jambo zuri zaidi huyu kuliko ile analotaka. Basi katika kujibu la yuraddu baina ya addu'a la yuraddu baina al-adhan wal iqama, dua irudishwe baina adhana na iqama. Ima Mwenyezi Mungu atakupa hapa hapa, lakini unaona mbona kanichelewesha, atakupa wakati ambao utakuwa munasaba nawe kuliko pale wakati unakuwa unaona kwamba bora upate wakati ule. Atakuja kukupa pale wakati utaona no, ama sasa hivi imekuja wakati mwafaka huu, utatewe mwenyewe taaliki na sherehe. Umefahamu? Imekuja wakati mwafaka kweli kuliko pale ningelipata pale ingekuwa zimeshakwisha hizi pesa. Imekuja wakati ndipo hasa pesa hizi sasa hivi na haja ya jambo fulani. Au Mwenyezi Mungu atakuja kukupa khera iliyokuwa kubwa zaidi kuliko hili duniani, asikupe kabisa, lakini ukawa unaona mbona mimi sipati. Usikate tamaa, ujue kwamba lipo tu linakuja. Na ikiwa unaona kwa khera hajakupa, basi pengine Mwenyezi Mungu anakusamehe dhambi zako. Ili mradi bora sharti tu ziwe zimekamilika za kuomba dua. Katika sharti za kuomba dua mtu asikate tamaa, awe mwenye yakini, anajua mimi najibiwa na Mwenyezi Mungu, awe anavizia nafasi kama hizi ambazo milango iko wazi, na awe anajitahidi, awe nakula riziki halali. Hiyo ndio sababu kubwa hiyo. Mtume kataja hadithi moja ile, innal halala bayinu wa innal harama bayinu wa bainahuma umur mushtabihatun la ya'lamuhunna kathirun minan nasi. Alafu akasema faman ittaqa shubuhati faqad istabra li dinihi wa irdhihi wa man waqa fi shubuhati waqa fi alharami karra'i yar'a hawla alhima yushiku an yarta'a fihi. Hii hadithi sio. Alafu akasema ala inna fil jasadi mudgha idha salahat salaha aljasadu kullu wa idha fasadat fasada aljasadu kullu ala wa hiya alqalb. Kuna nyingine akasema, akataja hadithi Mtume akasema thumma dhakara rajulu yutilu safar, mtu anarefusha safari, wayamuddu yadayhi ila samaa, na mikono yake anainua juu, ya Rab ya Rab, anainua mikono juu. Katika sababu za kukujibu dua pia Mwenyezi Mungu kuinua mikono hii. Hii mikono pia kuinua juu hivi pia kuna hadithi Mwenyezi Mungu anaona haya kumuona mja wake ainua mikono yake juu alafu aishushe hajampa anayotaka. Na Mwenyezi Mungu si kama anaona haya kama sisi. Hii ni ibara kwamba Mwenyezi Mungu ana fadhila za kumpa mja wake, kwamba inakuwaje kamuelekea alafu asimpe. Unafahamu? Sasa kuna watu akimwomba Mwenyezi Mungu kuta mtu kaeka mikono yake chini kachoka. Wengine hata kuweka hivi haweki. Anaomba ndio unasikia mtu amin, pengine anajishughulisha na kujikuna au pengine anachezea simu. Dua inaomba kuitikia amin. Pia katika sababu za kujibiwa, inua mikono yako juu, na ndio kitu ambacho kinasumbua watu wengi kweli kweli. Watu wengi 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 wanaomba dua hawainui mikono. Mikono yao iko chini, wamejichokea nafsi zao. Namna ulimwengu ulipokuwa tena unakwenda zake uritima. Wamejichokea hata ukiona mikono, wamechoka kweli kweli. Sawa. Wapo katika kaskazi au katika kusi, mikono imekuwa tabu kuinua juu kumwomba Mwenyezi Mungu. Lakini mikono hiyo hiyo wakaenda kwa mabwana wa dunia inanyoshwa vizuri sana juu.
Inakaa barabara kwa Mwenyezi Mungu tu, basi inakuwa ndio uzito. Basi kuna hadithi inakupa bishara, Mwenyezi Mungu anaona haya wewe inue mikono yako asikujibu ulilomba kwake. Kwa hivyo inatakiwa ni katika sababu za kujibiwa pia, inua mikono yako juu muombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Katika sababu za kujibiwa dua ni kama hii, baina adhana wa iqama. Baada ya swala za faradhi pia ni pahala pa kujibiwa mtu dua yake. Baada ya swala za faradhi zitano hizi, kikaa kitako kumwomba Mungu na Mwenyezi Mungu anakupa haja zako. Nyakati za kupata haja zake mtu ni wakati wa wakati sahar, wakati wa maladaku, kwenye thuluthul akhiri ile. Kuna hadithi inasimulia Mwenyezi Mungu anashuka kwenye wingu wa dunia, anauliza hal min mustaghfirin faaghfira la faaghfira la, hal min sa'ilin fa'utiya la, hal min kadha, hal min kadha. Yuko mwenye kutaka msamaha nimsamehe, yuko mwenye haja mimi nimpe haja yake, mpaka inachomoza alfajiri. Mlango uko wazi hiyo ya kujibiwa dua. Na katika kuomba dua kuna dua muhimu sana mtu asisahau. Al-Imam Haddad anahimiza kuomba dua hii, mtu aombe watoto wake, Allahumma barik li fi auladi wala tadhuruhum wawafiqhum li ta'atika warzuqni birrahum. Allahumma barik li fi auladi, ewe Mwenyezi Mungu nibarikie watoto wangu. Hawa watoto hao ndio wanasumbua watu, hawa watoto hao ndio wanasumbua watu. Na ukifanya hamu kwa sababu ya watoto unapata thawabu kwa Mungu, sio hamu mambo hii. Wewe ukawa unafiki, kuna watu mubalini ghairu mubalini, hawajali kabisa wala na habari na watoto wao wanavyokwenda kama wanyama, na yeye mwenyewe binadamu ule mzee kakaa sijui kama hayawani, naye hajali. Mtoto lazima akushughulishe, mtoto lazima akushughulishe, lazima asikupe raha mpaka ndio tukisekea kwa dua nzito nzito ndani ya Qur'an, Rabbana hab lana min azwajina wa dhurriyyatina qurrata a'yunin waj'alna lilmuttaqina imama. Natakiwa muombe Mwenyezi Mungu, Rabbana hab lana min azwajina dhurriyyatina, ewe Mwenyezi Mungu Bwana wetu, tupe sisi katika hawa wake zetu na watoto wetu. Rabbana hab lana min azwajina, tupe sisi katika wake zetu, wa dhurriyyatina, na watoto wetu, qurrata a'yunin, utulivu wa jicho. Jicho lako ukimwona mwanao na ukimwona mkeo unafurahi, nafsi yako inatulia kwamba mustaqim, kila mmoja kanyoka, mke anaswali, ikifika mwezi wa kufunga anafunga, hajitokea ovyo ovyo nje, watoto wanaswali, wako katika taa, wanasoma, nafsi yako inatulia. Lakini ukiwa kila wakati kubishana makelele na watoto, swali mtoto wewe, bana balaghi, swali wewe, moyo wako unakupiga, unasema da, mpiga kafa ataswali huyu. Huyu haswali mpaka sasa hivi, wakati umekwenda kutoka, mpaka nimwambie swali, mtu anaswali. Hasa nafsi yako inakupelekea unaingiwa na joto ndani ya nafsi yako, unafikiri mtoto mbona kila siku nimuhimize kila kipindi. Haya mambo haya haiwi bure kwako, unapata thawabu kwa nyingi, unapata thawabu nyingi kwa Mungu. Na hamu kama hizo ndio Muislamu anatakiwa awe nazo, hamu kama hizo, sio hamu ya kutamani kitu gani sijui, hamu mambo kama ya kushughulisha nafsi yako kuhusiana na raha. Haya ndio anatakiwa mtu awe nayo, sio hamu kwa mtoto wako asome mambo ya kidunia tu, atakuwa atafuta kazi gani, awe muangalie kuhusu swala na kumjua Mola wake. Hiyo ndio hamu inatakiwa. Vipi akifufuliwa akhera? Imam Haddadi radhiallahu anhu anatuambia, Allahumma barik li fi auladi, ewe Mwenyezi Mungu nibarikie mimi katika watoto wangu. Allahumma barik li fi auladi, ewe Mwenyezi Mungu nibarikie mimi katika watoto wangu. Wala tadhurhum, wala usiwadhuru hawa watoto wangu. Wawafiqhum li ta'atika, na wape taufiki wao wawafikie wakutii wewe, wape taufiki wawafikie watoto wangu waingie ndani ya taa yako kutii. Wala warzuqni birrahum, na uniruzuku mimi biri yao, wema wao, usinikoseshe. Maana akikoseshwa mzazi biri ya watoto, unyonge ulioje! Ima ni malipo yake mwenyewe, ima ni mtihani. Pengine naye kama hakuwafanyia wazee wake atakutana nando hayo hayo, kama tadini tudanu. Mtume sana anasema albirru la yabla, wema hauozi, wadhambu la yunsa, na dhambi hazisahauliwi. Wadayanu la yamutu, na mlipaji hafi, naye ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Imal mashita, fanya utakayo, kama tadinu tudanu, kama utakavyofanya utafanyiwa. Sasa watoto wako wachunge. Ukiona misukosuko imekuwa mingi, sasa jiulize ndio mwenyewe, uko nyuma umetoka vipi? Lakini natakiwa kila wakati watoto hawa mtu aombe Mungu. Imam Haddadi anasema wakati wake Imam Haddadi radhiallahu anhu, miaka nyuma, karne nyuma, Anasema huu wakati umefika sisi wazazi wawafanyie wema watoto. Biri inatakiwa afanye mtoto, awafanyie watoto wake, awafanyie mtu, afanyie mzee wake. Lakini anasema ifika wakati mzazi kumfanyia biri mtoto wake. Wakati huo leo, wakati wetu sisi, maanake umsaidie yule mtoto, sitaki haki yako akutekelezee. Ataweza wapi mtoto sasa hivi? Waanza kusoma, watoto hawasomi, atajua nini biri? Watoto kusoma hawasomi, hawasomi dini, watajua biri vipi? Hawezi kujua biri. Ni wewe mwenyewe ukilalamika, mtoto wangu hasikii, ni wewe mwenyewe sasa umeleta matatizo. Umfundishe dini, atajua biri wapi? Lazima umfundishe dini aijue biri. Basi ndio hiyo dua muhimu, Allahumma barik li fi auladi wala tadhurhum, ewe Mwenyezi Mungu nibarikie mimi katika watoto wangu, wala tadhurhum, usiwadhuru watoto wangu, wawafiqhum li ta'atika, wawafikie waingie katika taa yako, warzuqni birrahum, niruzuku mimi biri yao, wanifanyie wema mimi. Tosha biri akakumbuka mtoto kama mimi na mzazi wangu, basi akasema rabbi jani muqima salati wa min dhurriyyati rabbana taqabbal dua rabbana ighfirli wa liwalidayya. Alaka akakumbuka hivyo, nisamehe mimi ya Rabbi na wazazi wangu wawili. Au akaja akasema rabbi ighfirli wa liwalidayya warhamhuma kama rabbayani saghira. Si dogo hilo. Kuna watu wangapi hajawahi kusema hata mara moja katika maisha yake kumwombea mzee wake? Kuna watu wamo duniani wanaishi hivyo, hata mara moja, sio siku moja, hata mara moja hajainua mikono, bwanangu wasamehe wazee wangu wawili. Na pengine kafanywa wema na wazee wake, kasomeshwa mpaka wa binadamu na mambo muhimu anajua, na maisha yake ya dunia yanakwenda vizuri. Kusema Mwenyezi Mungu wasamehe wazee wangu na warehemu kama walivyonilea nikiwa mdogo, dua hii haijui. Kwa hivyo hizi nyakati za kuwa muhimu za kuomba dua, nataka Muislamu azitumie, azichukulie muhimu sana, kama kuwa na mambo yake muhimu ya kidunia. Sasa hivi kuna vipande vya kura vinatolewa leo na kesho kusaishwa. Wale wanaopenda kura kweli kweli wale basi hawakosi kwenda kwenye vituo kwenda kufuata vitambulisho vyao, sababu ana haja nayo ile kura, anajua hii itaniletea mambo yangu ninayotaka mimi. Basi hili la akhera ndio muhimu kweli kweli. Kila ukiamba hapa ni wakati pa kuomba dua, muombe Mungu Mwenyezi Mungu kwa mambo yako yote, usisahau. Omba tu kila wakati, unashuka mpaka pakimiwe sala. So unaomba wakati mmoja unaona ndio ametosha tu. Kama umejaza fomu unaomba pasipoti, ukishajaza fomu imekwisha. Muombe Mungu mpaka kufa kwako. Siku zote unamuomba, hakuna kuchoka. Ndio Mungu atajua huyu mja wangu. Ile ibada, ile dua ni ibada. Mtume sana anatuambia addu'a mukhul ibada, dua ndio ubongo wa ibada. Addu'a silahul mu'mini, dua ndio silaha ya mu'min. Kuna mambo mangapi yanakuzunguka madhara? Muombe Mwenyezi Mungu akuepushie madhara, uadui, magonjwa mbalimbali haya yaliyokuwa yanatuzukia sasa. Muombe Mungu kila wakati, sio mpaka janga likufike ndio omba Mungu kila wakati. Ya Rabbi, iliingia corona hapa sasa ishatoka, ya Rabbi usiturudishie tena janga hili, na hao wenzetu walikuwa nalo janga hili, ya Rabbi muondoshee bilhali, yani filhali, kwa haraka. Haya, kwa hivyo dua ni muhimu sana kuomba katika nyakati, na ziko nyakati nyingi zilizokuwa zinajibiwa dua. Siku ya Ijumaa baada ya asiri, na siku ati baada ya asiri, siku ya Ijumaa ipo saa haijulikani wakati gani hiyo. Baada ya asiri, Sayyidatuna Fatma binti Rasulillah sallallahu alaihi wasallam radhiallahu anha wardaha, yeye anasema baada ya asiri ndio saa ya ijaba. Wengine wanasema wakati khatibu pande ya mimbari, wengine wanasema baina khutbataini, baina khutba mbili pale, ili mradi siku ya Ijumaa ipo saa ya ijaba. Nitakiwa mtu apanie siku ya Ijumaa afanye ibada, amuombe Mwenyezi Mungu dua nyingi. Usiku ile thuluth akhiri imewekwa dua ile thuluth akhiri laili ile, alhamdulillah rabbil alamin hamdan kathiran tayyiban, mpaka mwisho huko. Kila kifungu kinatokana na hadithi ya Mtume sallam. Usionekane labda kakusanya Imam Ghazali au amekusanya watu wa masufi. Yote kila kifungu kinatokana na hadithi ya Mtume sallam. Dua muhimu, muombe Mwenyezi Mungu dua kama hizo usiku. Usisubiri kila siku mpaka uamke kwa adhana ya pili. Anatakiwa siku uamke kabla ya adhana ya pili, wakati kama uwahi japo kidogo upate kuomba dua kidogo, hasa Mungu akakujibu, sio ukafanikiwa. Naam, basi siku nyakati nyingi ikiteremka mvua pia wakati najibiwa dua. Mvua ikiteremka, omba dua sana wakati mvua inashuka. Naam, taji basi nyingine. Ziko nyakati nyingi sana ambazo sehemu tukufu tukufu, pahala walipokuwa watu wakubwa kwenye mawalii, sawa mawalii wako hai wamekufa sehemu zile, ukiomba dua Mungu anajibu.
Changanyika na watu wema. Kila pahala penye mkusanyiko zaidi ya watu kufika 40 kwenda mbele huwa kuna wali, Mungu anajibu dua. Unaona? Kwa hivyo hapa tumetajua kifungu kimoja tu. Mtume sana anatuambia hii kututakia sisi tufanikiwe. Sione kwamba kashasema maneno adua leo radu baina al-adhani wal iqama, hiyo tena kama basi kitaka tuomba. Ni upanie utumie kila pakiadhiniwa, wewe hakikisha unamwomba Mwenyezi Mungu. Haya. Nisema kuna mambo maneno mengi hapa kwenye maudhi haya. Najua hivyo ndio hayo machache. Na baina adhana wal iqama natakiwa kuna nyiradi mtu anasoma subhanallah subhanallah mara 10, la ilaha illa Allah la ilaha illa Allah mara 10, alhamdulillah alhamdulillah mara 10, Allahu akbar mara 10 na astaghfirullah mara 10. Basi pia baina adhana wal iqama kuna kusema subhanallah mara 10, la ilaha illa Allah. Tumezoea kusema subhanallah walhamdulillah wala ilaha illa Allah wallahu akbar, lakini hapa iko hivi riwaya, useme subhanallah kisha ndio useme la ilaha illa Allah, kisha useme alhamdulillah, kisha useme Allahu akbar, kisha useme astaghfirullah. Kila moja katika nyiradi hizi usome mara 10, kisha usome na ayatul kursi. Zina thawabu chungu mzima fadhila zake hizi nyiradi hizi. Kisha usome ayatul kursi. Mwenye kusoma ayatul kursi kila baina ya adhana na ikama hughufuriwa dhambi zake za kipindi kilichopita mpaka kipindi hichi kilichokabili. Unasamehewa dhambi zako kisoma ayatul kursi kabla ya adhana, nini baada ya adhana na kabla ya ikama, unaghufuriwa dhambi zako kipindi kilichopita cha sala mpaka kipindi hicho kilichokuwa hadhir. Basi ikiwa una desturi ya kufanya hivyo, unafanya mambo makubwa kufutiwa dhambi zako wewe kila ukikumbuka ukisoma ayatul kursi. Hiyo ni fadhila za ayatul kursi. Pia ayatul kursi hiyo hiyo ukisoma baada ya sala ya faradhi, hakuna kilichokuzuia wewe kuingia peponi isipokuwa mauti. Yaani mauti tu basi ndio imekufanya wewe usiende peponi. Ukifa unaambiwa mtu wa peponi. Hiyo ni fadhila za kusoma ayatul kursi. Pia baada ya adhana ushakuomba dua ile kumwombea Mtume sallam, Allahumma rabb hadhihi da'wati tamma mpaka mwisho. Kuna kusema Allahumma inna as'aluka al-afwa wal-afiyata fi din wa dunya al-akhirah, Allahumma inna as'aluka al-afwa wal-afiyata wal mafata fi din wa dunya wa ahli wa mali. Kisha kuna kusoma rabbi ighfirli waliwalidayya, ndio tulivyozoea rabbi ighfirli waliwalidayya. Ukisema rabbi ighfirli waliwalidayya, maana yake na wazee wako wawili, baba na mama, mara tano unasoma hiyo. Kisha ya mwisho unamalizia warhamhuma kama rabbayani saghira. Lakini tumepata faida kutoka kwa Habib Salim, tumesikia anaposema useme rabbi ighfirli waliwalidiyi, ile yeye baada ya kusema waliwalidayya useme waliwalidiyi, rabbi ighfirli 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 waliwalidiyi, mara tano. Kisha malizia warhamhuma kama rabbayani saghira. Ni maana yake waliwalidiyi, maana yake na wazazi wako waliokwenda juu wote wale. Asili yake alikuwa alwalidina, nuni imeondoshwa ile kwa sababu ya yeye mutakalimu hapa, idhafa mambo ya kilugha. Kwa hivyo na wazee wako juu wote wako wale, upande wa baba na mama na wazee wao juu. Ukisema rabbi ighfirli walwalidiyi, si waliwalidayya, waliwalidayya kwa baba na mama, waliwalidiyi, rabbi ighfirli walwalidiyi, yeye uitie kasiri na shadda, basi utaghufuriwa wewe na wazee wako kutoka baba na mama na wazee wao kwenda juu huko. Ikiwa ni Waislamu tena wote huko juu wanasamehewa. Ikiwa kuna mtu kati tena Muislamu yule hawezi kuingia. Naam, hizo ndio fadhila za kuomba dua baina ya adhana na iqama. Kisha kuna nyiradi nyingi sana zimewekwa. Tayib, huu mlango wa adhana umekwisha hapa. Mlango wa adhana umekwisha hapa. Na adhana tumesikia nyuma faida yake, mwadhini akiadhini nini faida anazozipata yule mwadhini yule. Kwa hivyo Allah Allah na kuupatiliza wakati kama huu pakiadhiniwa. Je, pakisha kuadhiniwa kusoma Qur'ani na kuomba dua bora nini? Bora kuomba dua. Sasa mtu ambaye alikuwa na akili nyingi atasema bora kusoma Qur'ani. Kwa sababu gani? Ni pahala ambapo panajibiwa dua mtu.
Kwa hivyo muombe dua Mwenyezi Mungu, muombe sana dua. Na kila kipindi cha baada ya swala ndio utakuta zimewekwa nyiradi baada ya swala fajiri mpaka jua linachomoza. Soma hiki, unasoma hichi, unasoma hichi, unasoma hichi, dua hizo. Na ukisoma Qur'ani si vibaya, lakini ndio hivyo ndio nyakati zake. Na ile dua katika ile thuluthul akhir laili ya mwisho, dua inafanya kazi sana, watu wanasoma dua sana pale, watu wanamuomba Mungu sana. Haya, mlango umekwisha wa adhana. Mbele yetu kuna babu fadhli salawati, mlango wa fadhila za swala. Huu mlango huu tutakuja kuanza inshallah taala wiki ijayo inshallah taala. Wabillahi tawfiq, waffaqana Allah wa iyyakum lima yuhibbu wa yarda, wallahu wa rasuluhu a'lam.